Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninakupenda sana. Ninakupenda sana. Unayo amani asubuhi ya leo? Unayo amani mchana wa leo? Hebu kama unayo amani, punga mkono wako. Punga na mwingine tena, na mwingine na mwingine. Shangwe kwa Yesu. Oh. Kwa usiyenifahamu au kwa anayenisikiaga tu, majina ya Furaha Mwakabenga, kwa neema ya Mungu ni mwinjilisti wa mahali hapa. Nimesema unaweza kawa unanisikia unifahamu, lakini aliyesimama mbele yako ndiye Isaya. Umesikia yuko mtoto wa kwanza wa Mwakabenga, na leo nataka nijidhihirishe kwako. Lakini sijidhihirishi mimi, nataka nimdhihirishe Kristo mbele yako. Aliyesimama hapa amembeba Yesu sawa sawa na alivyo. Nimesimama mbele yako kuzinena habari za Yesu. Nimesimama mbele yako, sijaja kuzisema habari za baba yangu. Sijaja kuzisema habari zangu mwenyewe. Sijaja kuzisema habari za ugonjwa wako. Sijaja kuzisema habari za mapito yako, lakini nimekuja kumsema mwanaume wa wanaume. Kama wako wanaume duniani, nimekuja nikuletee mwanaume asubuhi ya leo. Kama wako majemedari duniani, nimekuja nikuletee jemedari wa majemedari. Kama wako wafalme chini ya jua, nimezileta habari za mfalme asiyezuiliwa. Kama wako wababe duniani, nimezileta habari za mbabe asiyeshindwa. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sikiliza nikwambie jambo moja. Inawezekana umetembea kwa muda mrefu, umelisikiliza neno kwa muda mrefu, umeomba kwa muda mrefu, na umezunguka sana miaka mingi. Wengine umezunguka hospitalini, daktari wakakwambia hili haliwezekani. Mwingine umezulumiwa haki zako, umeenda mahakamani wakakwambia haiwezekani. Kaenda na mengine na pengine na pengine, ukatumia gharama zako na mali za kutosha, ukaambiwa hili haliwezekani. Ugonjwa wako umekusumbua kwa miaka mingi, na ulisikia kwamba ugonjwa kama huu hawaponi. Inawezekana umesumbuliwa na kansa kwa miaka mingi, na umeambiwa kwamba kansa kama hii huwa hawaponi. Inawezekana umekaa kanisani miaka mingi, umekuwa ukiomba Mungu akupe mtoto hujapata. Umekaa miaka mingi katika maisha haya na umeyafanya kuwa maisha yako, umeyazoelea kama ni maisha yako. Lakini asubuhi ya leo liko neno, liko neno la kukuvusha kukupeleka hatua nyingine, liko neno la kukusogeza kukupeleka hatua nyingine. Nataka nikwambie ya kwamba kanuni za wanadamu zina mwisho, kanuni za sayansi zina mwisho, kanuni za walimwengu zina mwisho. Mungu wetu hazuiliwi na kanuni. Mungu wetu hazuiliwi na taratibu za walimwengu. Sheria ya serikali haimzuii Mungu wetu kutenda. Utaratibu wa sayansi hauwezi kumzuia Mungu wetu kukufungua. Mungu wa mahali hapa ndiye ninayemsema asubuhi ya leo. Nataka unitegee sikio kwa dakika chache tu. Dakika chache, sawa sawa na kuamini kwako ndipo utapokea. Tazama, imeandikwa sawa sawa na kuamini kwako ndipo utapokea. Sawa sawa na imani yako ndipo utapokea. Kazi yako wakati huu ni kunitegea sikio. Wakati unatega sikio, Biblia inasema kadhalika. Mafanikio yetu yanaanza kwa kuhuisha roho zetu. Yaani roho zetu, nafsi zetu zinavyoinuliwa, ndipo mafanikio yako ya kimwili yanapotokea. Utegemei kupata mafanikio ya kimwili kama roho yako haijauishwa. Na mwenye kuiuisha roho yako na nafsi yako asubuhi ya leo ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yako mawazo ya mwanadamu, yako mawazo ya mwanadamu, yako mawazo ya Mungu. Kuna utofauti kati ya mawazo ya mwanadamu na mawazo ya Mungu. Rafiki yako anaweza akakuwazia tofauti. Mzazi wako anayekupenda sana anaweza akawaza tofauti.
Ndugu yako wa damu anaweza kukuwaza lakini akakuwazia tofauti. Jamaa zako waliokuzunguka wanaweza wakawa na mawazo na wao wakayaona ni mema, lakini si mema kwako. Yaani anakuwa ni mawazo kinyume au ya tofauti na mawazo yako. Wachawi wanaotuzunguka wana mawazo ya tofauti na mawazo yetu. Wana mawazo kinyume na yale Mungu anayotuwazia. Waganga wa kienyeji wana mawazo lakini ni ya tofauti na mawazo yetu. Ni tofauti na mawazo ambayo Mungu anakuwazia. Ni tofauti na mawazo ambayo Mungu ananiwazia mimi na wewe. Ndugu zako wanawaza, wewe unawaza, lakini mawazo yako ni tofauti na mawazo ya Mungu. Unaweza ukawa shahidi wa nafsi yako, shahidi wa roho yako. Mawazo ulionayo wakati unayajua mawazo yako, lakini Mungu kuna mawazo mema ambayo ananiwazia mimi na wewe. Kuna mawazo ambayo ametuwazia mimi na wewe usiku na mchana. Inawezekana tumekuwa ni wakosefu sana mbele za Mungu. Inawezekana ni wadhaifu sana wa imani zetu. Inawezekana tumekuwa tukitenda mambo ya ovyo na ambayo hayampendezi Mungu, lakini bado anasema mawazo yake ni mema. Anasema Mungu mawazo anayokuwazia ni mema. Haijalishi umemkosea kiasi gani, haijalishi umekosea kwa namna gani, haijalishi umelikiuka neno lake kwa namna gani, lakini anasema mawazo yake anayotuwazia ni mawazo mema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mawazo ninayokuwazia ni mawazo mema. Sasa ni mawazo mema ya namna gani ambayo Mungu anatuwazia? Ni mawazo ya namna gani ambayo Mungu anawaza juu ya familia yako? Ni mawazo ya namna gani au mema ya namna gani ambayo Mungu anawaza juu ya biashara yako? Ni mawazo ya namna gani ambayo Mungu anawaza juu ya kazi yako? Ni mawazo ya namna gani ambayo Mungu anawaza juu ya afya yako? Mtoto wako anakusumbua, lakini asubuhi ya leo anasema tazama yako mawazo mema ambayo Mungu anakuwazia. Inawezekana kuna shughuli zako haziendi, umehangaika kwa muda mrefu hazijaenda, ni mtoaji sana wa fungu la kumi lakini hasiende. Anasema usiondoke hapa asubuhi ya leo, liko wazo ambalo amelikusudia na analiwaza kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Yeremia 29 mstari ule wa 11. Isaya sura 43 mstari wa 22 mpaka mstari ule wa 24. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, uliyepata unaweza soma.
Maana anayajua mawazo ninayowazia ninyi,
Maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana,
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya,
ni mawazo ya amani wala si ya mabaya,
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nitawasikiliza.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nitawasikiliza.
Nanyi mtanitafuta na kuniona,
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote,
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu,
nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliokuwa.
Ishia hapo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza utangulizi wangu nikakwambia yako mawazo yako unayojiwazia. Yako mawazo rafiki yako uliyekaa naye anakuwazia. Yako mawazo mzazi wako anakuwazia. Yako mawazo mume wako anakuwazia. Yako mawazo mke wako anakuwazia. Lakini haya mawazo yanaweza sio mema machoni kwa Mungu. Yanaweza siwe mema machoni pako, lakini kwake kayaona ni mema. Mtesi wako anakuwazia mawazo mabaya siku zote. Adui yako amekaa usiku na mchana anakuwazia mawazo mabaya. Lakini asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anasema na wewe. Yesu mwenyewe amelituma neno lake. Anasema anayajua mawazo anayokuwazia. Anayajua mawazo anayoniwazia. Haisi kusema anayajua. Anasema mawazo anayotuwazia ni mawazo mema. Anasema mawazo anayotuwazia ni mawazo mema. Anasema mawazo anayotuwazia ni mawazo mema. Mawazo ya kumiliki mali ni mawazo mema. Mawazo ya kutawala ni mawazo mema. Mawazo ya utajiri ni mawazo mema. Mawazo ya afya njema ni mawazo mema. Anasema tazama, anakuwazia mawazo yaliyo mema, sio.
Sio kwamba hayajui mawazo yako, sio kwamba hajui kuenenda kwako, sio kwamba hazijui njia zako, sio kwamba hazijui fikra zako, lakini anasema anayajua mawazo yake mwenyewe. Hajasema mawazo yangu na yako, hajasema mawazo yangu na rafiki yako, hajasema mawazo yako na mume wako, hajasema mawazo yako na mtoto wako. Amesema anayajua mawazo anayotuwazia yeye. Wakati mwingine nabii mmoja jina lake Isaya anasema kama vile mbingu na ardhi zilivyotengana, kama vile mbingu na nchi zilivyoachana, ndivyo vile ufahamu wetu au mawazo yetu na Mungu yalivyoachana. Wakati mwingine mimi ni binadamu, ninaweza nikakaa mawazo yangu muda wote akawa ni mawazo ya udhalimu, mawazo yangu muda wote akawa ni mawazo ya uharibifu, lakini anasema bado ninakuwazia mema. Wakati mwingine unatoka mahali hapa, lakini kuna appointment fulani umeiweka ambayo haimpendezi Mungu. Ila asubuhi ya leo anasema pamoja na maisha unayoishi, haijalishi ni matakatifu au ni ya namna gani, yako mawazo mema ambayo anakuwazia na ana makusudi mema juu ya maisha yetu. Haisi kusema anatuwazia mema, anasema tukamuite, anasema nasi tutamwita, hatutaishia kumwita. Anasema mkiniita nami nitaitika. Anasema mkaniite nami nitaitika, mkaniite nami nitaitika. Unajua mwenyewe wakati wa magumu unapokutana naye, unajua wewe wakati shida inapokutana mbele yako, ni nani ambaye unaanzaga kumuita? Ni nani ambaye unamuweka mstari wa kwanza? Mwingine umemweka mstari wa kwanza mzazi wako, mwingine umemweka mstari wa kwanza mume wako, lakini asubuhi ya leo anasema ukaniite, anasema nami nitasikia, anasema mtaomba nami nitasikia. Haisi kusikia tu, anasema atajibu. Anajibu kwa wakati wake, anajibu kwa wakati wake. Haijalishi umevumilia kwa muda mgani au umeumia kwa miaka mingapi, lakini anasema anajibu kwa wakati wake. Umeteseka vya kutosha, ni kweli, lakini anasema ana mawazo mema juu yako. Anasema ana mawazo mema juu yako, ana mawazo ya kustarehesha mbele uendako. Anasema tazama, amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake, amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Tena haisi kusema hapo, anasema tazama mwanadamu, na alikujua. Eti mimi na wewe Yesu alitujua kabla hatujazaliwa, alitujua. Akuishia kusema hapo, anasema kabla hatujatoka tumboni mwa matumbo ya mama zetu alitutakasa. Akuishia kukujua tu, anasema alikutakasa. Lakini ni kwa nini mikosi ikuandame? Sasa ni kwa nini laana zikuandame? Je, ni kwa nini magonjwa yakuandame? Sikiliza, pamoja na kwamba tunamwomba Mungu, pamoja na kwamba tunamuita Mungu, pamoja na kwamba tunamwomba Mungu, pamoja na kwamba tunamuita, na mawazo yake ni mema siku zote kwetu. Mawazo yangu, mawazo yako unayajua mwenyewe, pengine ni mawazo ya uharibifu sana. Na hata hapa ulipo unawaza uharibifu, hapa ulipo ibadani, lakini mawazo yako yako kazini kwako. Uko hapa lakini unawaza juu ya mtoto fulani anayekusumbua. Mkabidhi mikononi mwa Kristo. Nimekwambia usiwaze shida yako. Wakati huu unapopita neno la Mungu, litume neno katikati ya matatizo yako. Hebu beba shida yako iweke pembeni. Libebe hili neno lipeleke kwenye shida yako. Libebe hili neno peleka kwenye magumu yako. Inawezekana ni ugonjwa, beba neno kama lilivyo, peleka kwenye ule ugonjwa wako, kwa maana amesema, kwa maana Yesu amesema mwenyewe, na amesema yeye ni Mungu anayelifuata neno lake. Yaani ni Mungu anayelisimamia neno lake. Inawezekana yapo maneno mengi umesikia, kuna maneno mengi umetamkiwa, kuna maneno mengi umeambiwa, lakini liko neno asubuhi ya leo. Yesu anasema hujaniita. Yesu anataka tumuite. Inawezekana umeomba ni kweli, lakini anataka kushuka tena, anataka ingia vilindi vya chini tena. Liko jawabu lako pale mahali ambapo umeishia kuomba siku, anataka usogee tena. Wakati mwingine mtu mmoja jina lake Yakobo au Israeli amenung'unika sana mbele za Mungu, amesema sana mbele za Mungu kwamba Mungu umeniacha, Yesu anamwambia, anasema, lakini hukuniita ee Israeli. Anasema lakini hukuniita. Inawezekana tumejiona tumeomba sana, au umejiona ni muombaji sana, lakini anasema bado hujaniita. Iko namna ambayo anataka tumuite, kuna namna ambayo anataka tumuombe, kuna design ambayo anataka yeye tuiweke kumuomba. Hataki tumuombe kwa kusoelea soelea kuomba, lakini anataka uibebe imani yako unapoomba. Usiombe kavukavu tu. Imani bila matendo imekwisha. Hauwezi ukapokea kile unachokiomba kama hujaisogeza mbele imani yako. Kwa hiyo pamoja na kwamba Mungu anatuwazia mema, pamoja na kwamba mawazo ya Mungu kwetu ni mema siku zote, anasema tumtafute kwa mioyo yetu yote. Anasema mkinitafuta kwa mioyo yetu yote, kwa mioyo yenu yote, nanyi mtaomba nitasikia. Tena haisi kusema hivyo, anasema na mtaniona. Kwa inawezekana tumekuwa tukimtafuta Mungu lakini hatujamtafuta kwa mioyo yetu yote. Inawezekana umeingia kwenye wokovu lakini mguu wako haujasimama sawa sawa. Inawezekana upo ndani ya wokovu na kanisani unaingia lakini bado hujasimama sawa sawa. Siku moja nabii mmoja jina lake Yeremia, Biblia inasema Roho Mtakatifu anamwambia simama kwa miguu yako, ninataka kusema na wewe. Unajua wewe umesimama kwa namna gani? Au umesimama kwa miguu ya nani? Mwingine umesimama kwa miguu ya rafiki yako, mwingine umesimama kwa miguu ya mpenzi wako, mwingine umesimama kwa miguu ya mchumba wako, mwingine umesimamia miguu ya mzazi wako. Yaani yeye akidondoka, akiondoka na wewe haupo. Unajijua namna uliosimamia wokovu wako. Kila mmoja unautambua wokovu wako ni wa namna gani. Lakini siku ya leo anasimama, anasema simama kwa miguu yako. Tena Yesu alivyo wa upendo, Yesu alivyo wa huruma, anasema tazama, anabisha hodi. Yaani achoki kubisha hodi kwenye moyo wako. Usiku na mchana anabisha hodi. Sijatoka kwenye ujumbe wangu, niko hapa. Anasema kila wakati anabisha hodi kwenye maisha yako. Haijalishi wewe ni wa namna gani, lakini anabisha hodi kwenye maisha yako. Haijalishi umekuwa ni mtu wa namna gani, lakini anasema tazama, anabisha hodi mlangoni. Mtu akifungua moyo wake, yaani ukifungua mlango wake, amesema ataingia kwako. Haisi tu kuingia na kukaa, amesema atatembea pamoja na wewe. Anasema atakula pamoja na wewe, atakwenda kazini pamoja na wewe, atakwenda shuleni pamoja na wewe, atakwenda mahali popote pamoja na wewe, kwenye shughuli zako atakwenda pamoja na wewe. Lakini anasema, ninayajua mawazo ninayowawazia, ninayajua mawazo ninayowawazia. Mungu si mdhalimu adanganye. Mungu si mwanadamu akosee. Analithibitisha neno analolituma. Asubuhi ya leo huko mtu mmoja mahali hapa, inawezekana umeyakatia tamaa maisha yako, umeikatia tamaa familia yako, umemkatia tamaa mtoto wako. Mtoto wako amekuwa ni kikwazo kwenye maisha yako na umemkatia tamaa. Lakini asubuhi ya leo anasema pamoja na kwamba umesumbuka, anasema anakuwazia mema. Anasema ana mawazo mema juu yako. Anasema ana mawazo mema juu yangu na yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Isaya sura ya 43 mstari ule wa 22 mpaka ule mstari wa 24, hapa anasema njoni tusemezane, njoni tuhojiane. Anasema njoni tuhojiane, eleza mambo yako. Anasema njoni tuhojiane, eleza mambo yako. Mtu akisema njoo tuhojiane, kuhojiana maana yake mimi naweza nikawa nazungumza na wewe unazungumza. Huko ni kuhojiana. Sema shida yako naye akuelekeze cha kufanya. Sema magumu yako naye ajue jinsi ya kutatua. Umesumbuka kwa muda mrefu, lakini ni kwa sababu hujaeleza. Una hoja lakini bado umezinyamazia. Una hoja za kuzileta mbele za Mungu lakini bado umezikalia kimya. Anasema eleza mambo yako. Yako mambo ambayo yameonekana ni kikwazo kwenye maisha yako. Na asubuhi ya leo Mungu anakusudia ya kwamba liko jambo ambalo umeliona ni kikwazo kwenye maisha yako.
Yawezekana sio lako ni katika familia yako, au sio lako ni kwenye ukoo wako, au sio lako ni kwa ndugu yako fulani. Anasema asubuhi ya leo zungumza naye. Anasema eleza hilo jambo ambalo limeonekana linakusumbua. Inawezekana umezunguka ukisimulia wengi kwa muda mrefu, umezunguka ukizungumza na wengi kwa muda mrefu, lakini swala lako bado halijapata nafasi ya kutatuliwa, bado hujapata majawabu juu ya shida yako. Lakini asubuhi anasema usinyamaze. Siku ya leo anasema usinyamaze. Anasema iko haki yako mahali fulani. Kuna watu wameshika haki zako, kuna watu wamezunguka na haki zako, kuna watu wamekuhangaisha vya kutosha. Lakini asubuhi ya leo anasema eleza mambo yako. Sio kwamba hayajui mawazo yako, lakini anataka useme. Sio wakati wa kusema Mungu nazijua shida zako, kwa maana umesema ulinijua tangu ningali tumboni mwa mama yangu, hivyo unazijua shida zako. Anasema eleza. Haisi kusema eleza, anasema tuhojiane. Yaani kwenye kuhojiana kuna zingine umezipeleka ni shida, lakini yeye anakuambia tofauti na ulivyotarajia. Hivyo unapolileta gumu lako mbele za Mungu, usilibebe kama ni kubwa haliwezi likatatuliwa. Anasema tazama, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu nisiloliweza? Ni ugonjwa wako Mungu hawezi? Au ni magumu gani ambayo Mungu hayawezi? Inawezekana ukaambiwa hili haliwezekani. Umehangaika vya kutosha, wakasema ugonjwa huu hawapona. Umeugua vya kutosha, wakasema hakuna namna tunaweza kukuongezea kinga. Lakini anasema tazama, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Wachawi ni wenye mwili, waganga wa kienyeji ni wenye mwili, kila mmoja chini ya jua ni mwenye mwili. Anasema ni jambo gani asiloliweza? Anasema ni neno gani gumu kwake asiliweze? Yote yanawezekana kwake, lakini hayawezekani hivi hivi. Anasema kwake yeye aaminiye. Kwa inawezekana ukalisikiliza, na linawezekana kabisa ukalisikiliza na usiliamini, haliwezi likawa lako. Anasema mtu huyu ndiye anayependezwa naye, anyenyekeaye, atetemekaye alisikiapo neno lake. Haisi tu kutetemeka na alipolisikia neno lake, anaenda kulifanyia kazi neno lake. Na mambo haya mnayoomba yatakuwa yenu. Kwa mkono wa Bwana tunatenda mambo makuu. Si kwa nguvu zako unaweza kufanya, si kwa ufahamu wako na fikra zako unaweza kufanya. Mbona kuna wakati mwingine mawazo yako yamekudanganya? Mbona kuna wakati mwingine fikra zako zimekudanganya? Anasema kwa kuwa walizifuata akili zao wenyewe, Mungu naye aliwaacha wajiongoze wenyewe. Na ukifuata akili yako mwenyewe, mwisho wako sio mzuri. Mwisho wako unaishia kuanguka. Mwisho wako unaishia kuanguka. Umejaribu vya kutosha, umeufuata ufahamu wako vya kutosha, umeifuata akili yako vya kutosha, umeyafuata mawazo yako ya kutosha, umesikiliza ushauri wa madaktari vya kutosha, umesikiliza ushauri wa wanasheria vya kutosha, umesikiliza ushauri wa viongozi wa serikali vya kutosha, umemsikiliza mume wako vya kutosha. Pengine hata shida nyingine mke wako haijui, lakini unayo moyoni mwako na inakutesa, miaka inaenda miaka inarudi. Hata mume wako au mke wako haijui, hata mzazi wako haijui. Lakini asubuhi ya leo anasema tazama, anasema anayajua mawazo yako, anasema anazijua fikra zako, anasema anayajua mawazo yako na mawazo yake ni mema. Anasema iko starehe mbele yako. Umeteseka vya kutosha, umeugua vya kutosha, umeumia vya kutosha, lakini anasema na wewe asubuhi ya leo, haijalishi umekuwa ukihangaika sana, umepoteza mitaji na mitaji, umejaribu, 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 lakini bado hujafikia mahali unapataka. Miaka inaenda, miaka inarudi. Sio kwamba ibadani haufiki, hapana. Sio kwamba kanisani hauji, hapana. Sio kwamba hauombi maombi, unaomba. Na sio kwamba mifungo haufanyi, unafunga sana. Lakini ni wapi ambapo umekosea? Anasema eleza mambo yako, usiache kueleza. Anasema tuhojiane, anasema tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Na mwingine unaweza ukajiona huko mahali umefika sasa ni mahali sahihi kwenye maisha yako. Nikwambie ya kwamba anataka uzungumze naye.
Yesu Kristo anataka useme juu ya maisha yako. Wakati mwingine katika kitabu cha Matendo anasema kama vile tulivyoipokea kweli na familia zetu, yani na watu wa nyumbani mwetu nao wataokoka kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu kwenye familia yako, yuko mtu kwenye maisha yako ambaye umekuwa ukitamani miaka mingi sana na umekuwa ukimwombea miaka mingi sana pamoja na yeye amjue huyu Mungu unayemwabudu. Anasema usitoke hapo. Anasema usiache hapo. Una biashara sana. Sijajua kwa nini ninazungumza sana juu ya biashara. Una shughuli yako unaifanya. Una kazi yako unaifanya. Umehangaika miaka mingi. Umekuwa ni mtu wa kudunduliza sana. Lakini asubuhi ya leo anasema anaijua kazi yako. Anasema anayajua mawazo juu ya kazi yako. Na Mungu si katili ya kuaibishe. Anasema yeye si katili ya kuaibishe. Anasema wakatuma fedhea juu yako lakini haitafanikiwa. Kama alivyosema alivyokuwa na Musa mtumishi wake, ndivyo atakavyokuwa pamoja na mimi na wewe. Vile alivyotembea na Israeli na mtumishi wake Musa, ndivyo atakavyokuwa pamoja na mimi na wewe. Lakini kwanza anataka tulitii neno lake. Kwanza anataka tulitii neno lake. Pasipo utii wa neno la Mungu, tutakuwa ni watu wa kulisikiliza neno lakini tusione matokeo kwenye maisha yetu. Kama hatutalitii neno la Kristo, tukawa ni wasikilizaji tu wa neno na tusilitende kazi, tutakuwa ni watu tu wa kusikiliza na tusione matokeo kwenye maisha yetu. Ni wakati mwingine tena, ni saa nyingine tena, nimekwambia usiliangalie gumu lako, usiliangalie jaribu lako. Nimesema kwamba wakati mwingine kanuni huwaga hazina nafasi mbele za Mungu. Iko misingi ambayo wanadamu wamejiwekea, ziko taratibu ambazo hata wewe umejiwekea, ya kwamba mwaka fulani nilihangaika sana, tofauti hata ya mwaka huu, lakini sikupata chochote. Nilipanda mbegu zangu nikitarajia kuvuna, lakini sikupata kitu. Mtu mmoja jina lake Petro anasema tumehangaika usiku na mchana. Nasema Bwana mkubwa, tumeteseka usiku na mchana. Sio kwamba Yesu alikuwa waone, alitaka waeleze, alitaka wazungumze, anataka tuhojiane. Anasema tumeteseka usiku na mchana, tumehangaika usiku na mchana, lakini hatujapata kitu, lakini hatujapata kitu. Ni wakati wanamwambia shuka tena, rudi tena, shusha nyavu zako. Kuna nyavu ambazo umezificha mahali, ambazo umezihifadhi mahali. Umehangaika vya kutosha, umeteseka vya kutosha. Asubuhi ya leo anasema eleza mambo yako. Anasema mawazo yake ni mema, mawazo yangu sio mema, mawazo yako sio mema. Mawazo ya mzazi wako yanaweza kawa sio mema, mawazo ya jamaa na rafiki zako yanaweza kawa sio mema. Wanaweza kuyaona ni mema kwao, lakini kwako sio mema. Kwa hiyo anasema mawazo yake kwangu ni mema, mawazo yake kwetu mimi na wewe ni mema. Anasema anatuwazia mema, lakini anataka tumuite, lakini anakutaka useme naye. Umehuzunika vya kutosha, umeteseka muda mrefu, lakini anataka useme naye. Anasema umemtumikisha kwa matendo yako, hakumtolea sadaka za kuteketezwa. Anasema umemtumikisha kwa matendo yako, umemtumikisha kwa maovu yako. Lakini asubuhi ya leo anasema pamoja na hayo yote, pamoja na maovu yako yote, sio kwamba Mungu hayaoni, haujajificha hata asiweze kukutazama, kwa maana imeandikwa, jicho lake Mungu liko mahali pote likimchunguza mwema na yule mbaya. Kwa hiyo bado hujaweza kumficha Mungu, bado hujaweza kujificha sawa sawa. Unaweza ukafanya kitu fulani sirini Na kweli mtumishi wako asikuone, rafiki yako asikuone, lakini anasema yeye huwezi ukamficha. Lakini anasema Mungu wetu ni wa huruma. Vile neno linavyopita ndivyo anavyonitakasa, ndivyo anavyokutakasa na wewe unayemsikiliza asubuhi ya leo. Anasema tena anakutakasa kwa ajili yake mwenyewe, yaani kwa faida yake mwenyewe anakurehemu, kwa faida yake mwenyewe anakuponya. Kama ni kukubariki, anakubariki kwa faida yake mwenyewe. Na unapobarikiwa usiinue mabega, unapobarikiwa usiinue mabega ukapandisha kiburi. Wakati unapobarikiwa nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Kama tukitaka kuinuliwa, kama tukitaka kukwezwa, anasema tunyenyekee chini ya mkono wake. Baraka ni zetu na baraka zipo. Kila siku Bishop anatuambia tulishabarikiwa. Mimi na wewe ni wabarikiwa. Mimi na wewe tumebarikiwa. Uzao wako umebarikiwa. Shamba lako limebarikiwa. Amesema utabarikiwa utokako na uingiako. Hizi baraka tunazo, lakini kwa nini hatufanikiwi? Baraka unazo, lakini ni kwa sababu gani haufanikiwi? Ni kwa sababu gani hatufanikiwi? Kanisa pasipo maarifa, pasipo ufahamu, tunaweza tukawa na vitu vikubwa, tunaweza tukamiliki vitu vingi sana, lakini usitambue kwamba ni kikubwa kwa kukosa maarifa. Kanisa linapokosa maarifa, tunaweza tukawa na mtu mkubwa sana miongoni mwetu, lakini kwa kukosa ufahamu tusimtambue. Anasema baraka tunazo, utajiri tunao, tena sio utajiri wa kupita. Anasema utajiri wa dunia ni wa kupita na ni wa kitambo, lakini utajiri nilionao ulionao ni utajiri udumuo, yaani ni utajiri wa milele. Kuwa na Yesu ni utajiri udumuo. Kuwa na Kristo ni utajiri udumuo. Kuwa na Yesu ni utajiri wa milele. Wako matajiri chini ya jua lakini hawana amani. Wako matajiri duniani lakini hawana raha. Ni heri wewe maskini ambaye una amani. Ni wewe ambaye maskini una furaha kwenye maisha yako, unafurahia kile unachokipata, japokuwa ni kidogo, unasema asante Mungu umenipa. Wako matajiri hata kulala kwao ni kero. Hawezi akalala kitandani kwake akastareheka kama unavyolala wewe. Hebu mshukuru Mungu kwa neema hii aliyokupa. Ako kadogo unakookota unakokapata ni neema tu ya Mungu amekupa. Haina sababu ya kujihuzunisha mbele za Mungu, kwa sababu anasema yeye anayajua mawazo yake. Haijalishi unakaa kwa muda gani kwenye hali hiyo, anasema mawazo yake kwangu ni mema, mawazo yake kwako ni mema. Sikiliza nikwambie, wakati fulani kanuni za sayansi zinasema mtu ambaye anazidi uzito maji hawezi kuelea akatembea juu ya maji, ila kanuni za Mungu zinasema iko mamlaka inayokuwezesha Petro kutembea juu ya maji. Iko mamlaka inayokuwezesha mwanamke unayenisikiliza kutembea juu ya jaribu lako. Iko mamlaka mwanaume unayenisikiliza inayokuwezesha asubuhi ya leo kutembea katikati ya shida zako. Wakati sayansi inasema kitu chenye uzito hakiwezi kuelea juu ya maji, lazima kitazama. Asubuhi ya leo anasema na wewe Petro, anasema nyanyuka, anza kutembea. Anasema njoo tembea, usilitazame jaribu lako. Wakati mwingine umetazama shida yako, ulipokea muujiza ni kweli, lakini shida ilipokuja ulianza kuitazama ile jaribu lako, ukaanza kuliona ni kubwa, kwamba haliwezi likaisha mbele za Bwana, ukaitazama kwamba haliwezekani. Lakini asubuhi ya leo anasema tembea juu ya shida yako, anasema tembea juu ya matatizo yako, anasema tembea juu ya mateso yako, anasema tembea juu ya magumu yako. Magumu yako nayajua mwenyewe, shida zako nazijua mwenyewe, mateso yako anayajua. Lakini asubuhi ya leo anasema ueleze. Asubuhi ya leo anasema sema hoja zako, anasema eleza hoja zako. Hoja maana yake ni maneno yenye point, yenye mantiki mbele za Bwana. Inawezekana wewe ni mtu wa kujizungusha sana. Kuna Na mwingine anasema mimi sijui kueleza, hata sijui kuomba. Lakini mtu mmoja anasema, mmoja jina lake Paulo, anasema atukuzwe Mungu, anasema atukuzwe mfalme, anasema atukuzwe Yesu awezaye kufanya mambo ya ajabu. Anasema awezaye kufanya mambo ya ajabu kwa nguvu ifanyayo kazi ndani yetu, kwa nguvu itendayo kazi ndani yetu. Si kwa kuomba kwetu, si kwa kuwaza kwetu, si kwa kufikiri kwetu, ila kuna nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Mimi na wewe asubuhi ya leo, Yesu yuko mahali hapa, anatembea, anatuhudumia, anataka tueleze shida zetu, lakini ashukuriwe mfalme ambaye hata sisi tusiojua kuomba amesema amemweka Roho Mtakatifu ndani yetu. Anasema nimemweka Roho Mtakatifu ndani yetu, mwenye kuomba kwa kuugua, anaomba kwa kuugua, lakini anataka useme juu ya shida yako. Sema. Inawezekana una vifungo hujaweza kutambua, miaka inaenda miaka inarudi, lakini anataka useme, anataka uzungumze. Inawezekana umeyachukulia na maisha yako, familia yako inakutesa, mke wako anakuhangaisha, mtoto wako anakutesa, mume wako ni kikwazo chako, mama yako ni kikwazo kwako, shangazi wako ni kikwazo chako, lakini asubuhi ya leo anasema eleza, eleza. Anasema njoo tuhojiane, anasema njoo tuhojiane. Eti kuna wakati mwingine unaposema naye kuna madhaifu unayoyaona, kuna madhaifu yanajitokeza nyuma yako, na lile kosa ulilolifanya mwaka jana linaanza kusimama mbele yako, linaanza kusimama mbele yako. Yesu anasema usikumbuke wala usiyatafakari mambo ya jana. Anasema kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili yake mwenyewe amekutakasa wewe, amekurehemu wewe, amekusamehe wewe, lakini anataka useme, lakini anataka useme. Hana nia mbaya juu yetu, hana nia mbaya juu ya maisha yako, hana nia mbaya juu ya mume wako, hana nia mbaya juu ya mtoto wako. Anasema mawazo yake ni mema. Anasema mawazo yake ni mema. Eti mawazo yake ni mema. Unapolala unaamka, mawazo yake ni mema. Wakati mwingine hujamshukuru unapolala, anasema mawazo yangu juu yako ni mema. Wakati mwingine umeamka unatembea, hujausema wema wake, anasema yeye bado ni mwema. Wakati mwingine umeumwa, umeugua, hujatumia hata dawa, unapona, anasema bado mawazo yake ni mema. Au kuwa wa kupona wewe, lakini ulipokanyaga mahali hapa ukakutana na Mungu wa Mwakabenga, anasema pamoja na shida yako bado mawazo yake Mungu ni mema. Mawazo yake Mungu ni mema. Mawazo yake Mungu ni mema. Simama kwenye shughuli yako, usiweke shida yako kwanza, usiweke shughuli yako kwanza. Sikiliza, anasema na wewe, tazama nayajua mawazo ninayokuwazia. Anasema ni mawazo mema, ni mawazo ya kumiliki, ni mawazo ya kumiliki, ni mawazo ya kushinda, si mawazo ya kushindwa, si mawazo ya kufedheheshwa. Mungu anasema watesi na adui zako waliojipanga kuileta aibu mbele zako hawakuweza, ni kwa sababu Daudi anasema adui zangu na watesi wangu walijipanga, majeshi ya pepo wabaya yanajipanga dhidi yako. Inawezekana hauoni, lakini yapo majeshi yamejipanga kwetu kwako mahali hapa. Usizani wanapenda wewe kuja mahali hapa. Kuna rafiki zako unakaa nao kijiweni, wako nao sina nao nyumbani, wengine wanakula nao, unacheka nao, lakini usifikiri wamefurahia wewe kuweko mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya! Mawazo ya Mungu siku zote ni mema. Mawazo ya Mungu siku zote ni mema. Unapofanikiwa rafiki yako anasema tumuone atafika wapi. Ukisogea anasema kataanguka tu. Tunawajua kwenye ukoo wao hakuna aliyefanikiwa. Unapozidi kufanikiwa anasema tutaona.
Siku zinasogea unazidi kufanikiwa. Wanaposema tutaona, endelea kuweka ulinzi, endelea kuzivaa silaha za Kristo. Paulo anasema vaeni silaha zote za Kristo, kwa maana kushindana kwetu mimi na wewe, eti kushindana kwangu mimi na wewe unayenisikiliza. Paulo anasema si juu ya damu na nyama. Anasema sisi hatushindani kwa kupiga kelele. Acha mbweha wapige kelele, kwa maana hawajui anayewachunga. Mbweha wanazunguka wanapiga kelele, lakini anasema vita yetu si juu ya damu na nyama. Anasema vita yetu ni juu ya nguvu za giza, juu ya pepo wabaya, majeshi ya pepo wabaya. Waganga ni mapepo, waganga ni pepo wabaya, majini ni majeshi. Hatuna nafasi ya kuendelea kuwavumilia. Imepita muda, wamekutesa vya kutosha, wameshikilia haki yako vya kutosha. Wakati fulani Tunduma ilikaa, hakukuwepo na mtu asemaye rudisha, lakini Roho Mtakatifu Yesu mwenyewe amemleta Bishop Mwakabenga katika mji wa Tunduma. Ni yeye awezaye kusema rudisha. Na asubuhi ya leo iko neema juu yako. Asubuhi ya leo kuna neema juu yako, kuna neema juu yako. Anasema tazama nimekupa mamlaka, tazama nimekupa mamlaka. Anasema iko mamlaka juu yako, si mamlaka ya kutembea tu. Anasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga, sio tu kukanyaga, napotembea sikanyagi. Anasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga, anasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Wako nyoka kwenye maisha yako unaowaona na usiowaona, na asubuhi ya leo Roho anakushuhudia yuko nyoka anatesa familia yako. Nasema yuko nyoka kwenye maisha yako, wako watesi ni nyoka kwenye maisha yako. Kwa kuwa tunayo mamlaka, tumekabidhiwa mamlaka, tuna nguvu za kumpiga shetani, tuna nguvu za kumshinda ibilisi. Na asubuhi ya leo natamani uyatumie haya mamlaka, natamani ulibebe hili mamlaka, natamani ubebe hizi nguvu hapo hapo ulipo. Napozidi kusema na wewe, vile kifua chako kinavyopata hasira juu ya watesi wako, vile nafsi yako inavyougua na kuteseka juu ya mtesi wako, ni saa hii ambayo unaenda kuyatumia mamlaka yako. Ni wakati huu ambao unaenda kuitumia ile mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yako. Amesema amekupa mamlaka, amesema amekupa mamlaka. Hatuna wakati wa kucheka na watesi wetu. Kama kuna wakati tulicheka nao, huu sio wakati wa kucheka nao. Wakati mwingine walituzalilisha, tena wakati mwingine walikufedhesha, lakini wakati wao ukifika wa kuzalilika, wanataka amani, wanataka mliziane kwa amani. Yaani wao hawataki kuaibika, ili wanataka sisi tuaibike. Walikuaibisha kwa ugonjwa wako, walikutesa kwenye umaskini wako, walikutesa kwenye shida yako, lakini siku ya leo, kwa kuwa Bwana anajua mawazo yako, ni wakati wa kwenda kuzalilisha. Kisasi ni cha Bwana, lakini tuna mamlaka ya kuwapiga. Nasema hivi, kwa kuwa kisasi ni cha Mungu na Mungu yuko ndani yetu, na Mungu yuko ndani yetu, tunayo mamlaka ya kuwapiga, na tukiwapiga hatutaki amani nao. Kama wanataka amani waje wasisalimishe. Wakati tumeteseka, wakati wewe unateseka, wakati unaugua na ugonjwa wako, walikuwa wa kwanza kupita kukutangaza. Mnamwona fulani anavyotembea, ni sisi tumempiga. Mnaiona ile ndoa kila siku ni mafarakano, ni sisi tumeingia pale. Unaona watoto wake walivyo na tabia chafu, ni sisi tumevuruga. Sikiliza, sikiliza. Wakati Paulo na Sila wamepigwa mbele ya watu, wamezalilishwa sana. Paulo na Sila wamefungwa gerezani. Mungu kwa kuwa ni mwaminifu hakuwaacha. Wakati wamefungua minyororo ya gereza, wakati wametoka gerezani, wako watu waliowafuata, viongozi wakawafuata, wanasheria hawa wakawafuata, akawaambia, Mkasema kwa maana tumewatoa hapa, ondokeni. Yule kipofu nakukumbusha, no, yule kiwete naye amefunguliwa, alikuwa anateseka, kila mmoja anamuona mlangoni. Na pale mlangoni mwa hekalu sio kwamba wote walikuwa ni watakatifu. Wako watesi wanaoingia hekaluni, nao wanaingia kukupeleleza tu, kukuchora, wakujue jinsi unavyoabudu, wakujue jinsi unavyosifu, ili waweze kukukamata vizuri. Wako watu ambao walikuwa wanamuona yule kiwete, sio kwamba walikuwa hawamuoni, na wengine walikuwa wanampita wanamtemea mate, kama vile unavyopitaga mjini na sehemu nyingine, unawakutaga wale ombaomba wanasema ah, nauza mesiti, acha, unapita. Wako watu waliokuwa wanamfanyia vile. Imefika siku kiwete ameuona muujiza wake, kiwete ameanza kutembea. Biblia inasema akalukaluka kwa shangwe kuu, akalukaluka akimtukuza Mungu. Wakamkamata wakamweka barazani, wakasema, wewe shukuru kwa kuwa aliyekuponya ni Mungu, sio yule unayemsema Yesu aliyekuponya. Na hawakuishia, wanampa vipande vya hela kwamba asiendelee kuzisema zile habari. Nataka nikwambie vile ambavyo walitudhalilisha tukiwa na mateso, vile ambavyo walikuona wewe ni wakufa, vile ambavyo walikuona wewe ni wakufa, vile ambavyo walikuona wewe ni wa hali hiyo hiyo ya chini. Leo Yesu anavyokuja kwako, hautakiwi kutoka hivyo hivyo ulipo. Ni wakati wangu na wako kutoka tukitamba kwamba lazima wamjue Mungu wa Mwakabenga anayeishi mahali hapa. Sasa umeshinda vita, umewapiga watesi wako, bado unarudi mikono iko mfukoni, yaani bado unaishi maisha ya kinyonge nyonge. Sema wewe utajiri. Inawezekana kweli unalisikia neno lakini hauoni utajiri. Nikwambie kitu, anza kuyaishi maisha ya neno. Imani huja kwa njia ya kusikia neno la Kristo. Hakuna imani ambayo haina matendo. Imani pasipo matendo ni bure. Anza kuyaishi maisha ya mafanikio wakati bado hujafanikiwa. Haujanielewa? Haujanielewa. Ni kwa sababu gani nasema anza kuyaishi maisha ya mafanikio kabla haujafanikiwa? Jifunze kunyenyekea kabla hujainuliwa. Usibague mtu kwa sababu unamuona vile alivyo. Usimdharau mtu vile unavyomuona. Usimtazame mtu ukamdharau. Wakati wa kuinuliwa kwako ukifika, kama unaendelea na dharau zako, ni nani atakuinua mtu ambaye haunyenyekei? Si ndio utawakanyaga watumishi wa Mungu kichwani wewe? Kwa hiyo ni wakati wako wa kuanza kuziishi baraka zako. Ni wakati wako wa kuanza kuishi kumiliki kwako saizi. Yaani anza kunyenyekea kama mtu ambaye ameisha kupokea tayari. Ndivyo imani yenye matendo inavyoishi. Anasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mambo yatarajiwayo, sio mambo nilionayo sasa, sio mambo niliyokuwa nayo, mambo yatarajiwayo, mambo yatarajiwayo, mambo yanayokuja lakini ninaishi kwenye wakati wa sasa, ni mambo yatarajiwayo. Yaani yatakuja lakini ninayamiliki sasa, ni mambo yatarajiwayo. Anasema tukiwa na imani, mtu akiwa na imani, mtu akiwa na imani, anasema ana uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka. Anasema ana uwezo wa kuamuru mlima huu ng'oka. Mlima uliyekuweko mahali fulani ng'oka, nenda mahali fulani. Milima iliyoko kwenye maisha yako yawezekana hujaijua, yawezekana unaijua. Ziko shida kwenye maisha yako zimefanyika ni milima. Umezunguka vya kutosha, umeshindwa kuipanda hii milima. Wakati mwingine wakasema jaribu kutoka hapo uende mahali fulani. Pengine unaweza ukaukwea huu mlima wa ugonjwa wako. Umezunguka na ukimwi vya kutosha, umezunguka na kansa hivyo vya kutosha. Wakati mwingine kifua kimekuwa kikusumbua vya kutosha, lakini asubuhi ya leo anasema yeye ni Mungu, yeye ni Mungu wa wote wenye mwili.
Kama wewe una mwili, naye ni Mungu wako. Anasema kama una mwili, yeye ni Mungu wako. Sasa ni neno gani? Ni neno gani? Ni jambo gani asiloliweza? Ni jambo gani asiloliweza? Yawezekana yako mambo ambayo unayawezaga kwa ufahamu wako na umeyaona ni ya kawaida kawaida tu. Je, Mungu hawezi kufanya? Mungu hawezi kufanya kwenye maisha yako? Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu nisiloliweza? Kama hakuna jambo gumu asiloliweza, ni wakati wangu mimi na wewe, ni saa yangu mimi na wewe, ni wakati wangu mimi na wewe. Umelisikiliza neno la Kristo na Mungu amesema na maisha yako, na ananishuhudia kabisa amezungumza na maisha yako. Sasa kama vile Mungu alivyosema na maisha yako, haupasi kuwa mtu wa kulizoelea neno lake. Hupasi kuwa mtu wa kulizoelea neno lake. Inawezekana ulishawahi kulisikiliza, lakini asubuhi ya leo amekuja kwa namna ya tofauti. Anasema anayajua mawazo anayotuwazia, lakini anataka tumuite. Sio tu kumuita, anasema eleza mambo yako. Anasema eleza mambo yako. Anasema unikumbushe. Sio tu ueleze, anasema unikumbushe. Ni kweli jana ulisema, ni kweli jana ulieleza hoja zako, na asubuhi ya leo kwenye maombi ya kufungua ibada umesema. Unapoamka ni kweli umesema nao. Jana usiku ni kweli ulisema nao, na mwaka unaisha, siku zinaenda, hauoni dalili ya wewe kufunguliwa, huoni dalili ya wewe kufanikiwa. Asubuhi ya leo anasema unikumbushe. Anataka umkumbushe. Sio kwamba haijui shida yako, sio kwamba hajasikia maombi yako, sio kwamba hajakusikia ulivyosema, lakini anataka umkumbushe. Kristo anataka umkumbushe. Yesu anataka tumkumbushe. Unaweza ukasimama mahali ulipo. Yesu anataka umkumbushe. Yesu anataka umkumbushe. Yesu anataka tumkumbushe. Yaani mimi na wewe asubuhi ya leo, Yesu anataka tumkumbushe. Amesema kwa maana anajua mawazo anayotuwazia. Anasema ni mawazo mema. Anasema ni mawazo mema. Anasema ni mawazo mema. Lakini anataka umuite. Anataka umuite. Anataka umuite. Ni wakati wako sasa. Ni wakati wako sasa. Vile anavyotaka kusema, amezungumza na wewe, umelisikia neno lake. Na saa hii anataka useme sasa. Anasema eleza mambo yako. Anasema eleza hoja zako upate kupewa haki yako.
Amen.
Kuna haki zetu tumedhulumiwa. Kuna haki zetu tumenyang'anywa. Kuna sehemu ya urithi wako, kuna sehemu ya miliki yako. Wamekutesa vya kutosha, wamekuhangaisha vya kutosha, umeteseka vya kutosha, kwenye ugonjwa wako umehangaika vya kutosha. Umeomba sana juu ya familia yako, umeomba sana juu ya watoto wako, umeomba sana juu ya ndugu zako, na waijue kweli. Kwa kuwa ulisikiliza neno, Roho anasema nasi tuijue kweli, nayo kweli itatuweka huru. Haujawa huru kwenye maisha yako miaka mingi, ni kwa sababu uliijua kweli lakini ukaipuuzia. Asubuhi ya leo tena nalituma neno lake. Neno lake ni kweli, neno lake ni uzima. Neno la Mungu halipiti hivi hivi. Neno la Mungu ni kweli, linasimama kwenye maisha yako, kama vile alivyosema na Joshua kwamba kila mahali utakapokanyaga kwa nyayo za miguu yako, nimekupa upatawala, nimekupa upatawala. Ni kwa nini tunatawaliwa na watesi? Ni kwa nini tunatawaliwa na maadui? Ni kwa nini watesi wameiteka haki yako? Asubuhi ya leo anataka ueleze vile ambavyo moyo wako una hasira, ile ambavyo nafsi yako imejawa hasira juu ya mtesi wako. Asubuhi ya leo anasema sema, anataka umkumbushe, anataka umkumbushe.